Asante sana ndugu yangu Michael Johnson Nguli, na kwa kipekee kabisa ningeomba niwakaribishe ndugu zangu waandishi wa habari wote ambao mmeungana na sisi kwenye mkutano huu hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani jijini Dar es Salaam. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakaribisha sasa mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu ya Young Africans na Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vinaruka sasa hivi mubashara. Asubuhi hii kwenye press hii kubwa ya kihistoria tuna mambo matano ya kuwaeleza. Mambo makubwa matano ya kuwaeleza. Jambo la kwanza la msingi ni kuhusu tiketi ambazo zimetolewa na zimekuwa zikiendelea kutolewa na viongozi wa serikali, makampuni, mataasisi na wadau mbalimbali kwa ajili ya Watanzania kupata nafasi ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumapili kushuhudia mchezo wa fainali ya CAF Young Africans tutapocheza na Usma kutoka Algeria. Niwakumbushe mchezo huu utapigwa saa 10 kamili jioni. Sasa hapa nimeongozana na mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu yangu Haji Mfikirwa, na wa kipekee kabisa yeye tumempa kijiti cha kutuelezea na kutupa utaratibu rasmi wa uongozi wa Young Africans kuhusu tiketi hizi ambazo zimetolewa na viongozi na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanakwenda Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. Ndugu yangu Haji, karibu, uwanja ni wa kwako. Naamini Watanzania wametulia saa hizi wanakusikiliza, wapate kujua utaratibu ulivyo na wawe tayari kwa ajili ya mchezo huu wa fainali siku ya Jumapili. Karibu. Hii usishike katwa.
Asante msemaji wetu. Karibuni mabibi na mabwana katika mkutano wetu huu wa wanahabari. Kwanza niwashukuru kwa kuendelea kutupa support kila mara ambapo tunawahitaji kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na Watanzania na Wanayanga popote pale walipo. Kama alivyosema afisa wetu, tuna mambo kadha wa kadha ya kuyaeleza hapa, lakini tukianza na jambo kwa wakati huu ni muhimu na mahususi kuhusiana na mchakato mashabiki kuja uwanjani siku hiyo. Kwanza tuwashukuru wote, tukianza na shukrani za kipekee kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha na kufungua njia ambapo alitoa tiketi 5,000 na wadau wengine wakajitokeza kumuunga mkono. Lakini kadri tulivyozidi kuzipokea tiketi hizi na ahadi hizi, kumekuwa na watu wengi wakiuliza, wakifuatilia, kutaka kujua utaratibu ukoje. Nikiri kusema kwamba hii ni mara ya kwanza kupokea tiketi nyingi namna hii. Huko siku za nyuma tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali wakinunua tiketi aidha kwa matukio maalum au kwenda kwa makundi maalum. Tumefanya hivyo wakati wa mechi zilizopita zilizotangulia, lakini zilikuwa zinakwenda aidha kwa watu ambao wanajitolea kuchangia damu au wakati huu tulifanya kwa ajili ya kuungana na siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo tulikuwa na tiketi chache na kwenye makundi maalum, lakini wakati huu mwitikio umekuwa ni mkubwa, tiketi zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo wadau ambao wanapaswa au makundi ambao wanapaswa kupata tiketi hizi pia yamekuwa ni mengi. Nichukue fursa hii hasa hususan kuzungumzia mashabiki wetu, wanachama wetu ambao wapo katika matawi mbalimbali nchi nzima. Wamekuwa wakitupigia simu kutuuliza sisi kama viongozi ni utaratibu gani ambao tumeuweka au tutakuja na utaratibu gani wa kuweza kupata hizi tiketi. Kama tunavyojua, klabu ya Yanga ina matawi nchi nzima, sio Dar es Salaam peke yake, na matawi nchi nzima. Kwa hiyo tunapozungumzia matawi tunazungumzia wanachama ambao wako nchi nzima.
Na tunafahamu kabisa kwamba watu wengi watajitokeza kuja kwenye mchezo huu, sio Dar es Salaam peke yake. Kwa taarifa nilizokuwa nazo, karibia mikoa mingi kama sio yote kwenye matawi, kupitia matawi yao wamejiorganize na wanakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo tunapozungumzia utaratibu wa kudistribute au kugawa tiketi hizi, hatujikiti tu kwa watu wa Dar es Salaam peke yake. Tunajaribu kuangalia utaratibu ambao utawanufaisha wapenzi, washabiki, wanachama wote ambao watapata fursa ya kuja kwenye mechi siku hiyo. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa kwanza nianze na kuelezea so far mpaka sasa hivi tumeshapokea tiketi kiasi gani ambazo, kwa sababu taarifa hizi zimetolewa katika vyombo vya habari na sio katika mpango wa siri. Kwa hiyo ulikuwa wazi, watu wameweza kufuatilia, lakini taarifa rasmi ni zile ambazo klabu ita communicate. Mtu yoyote anaweza akasikia taarifa na akaitafsiri vile ambavyo ufahamu wake umemwelekeza kutafsiri, lakini sisi kama management au uongozi tuna wajibu wa kueleza kinagaubaga hali halisi iko vipi. Mpaka sasa hivi tumepokea tiketi kutoka katika makundi yafuatayo, tukianza kama nilivyosema na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyotangaza, lakini benki ya CRDB, benki ya NMB, benki ya NBC na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Haya ni kwa makundi yale mahususi au maalum, lakini pia na wadau mbalimbali ambao wengine hawakupata fursa ya kutangaza wao wenyewe au kufanya mikutano na wanahabari na kutangaza, lakini wametufikia sisi kama management na wakasema kwamba watatoa tiketi hizo na wameshazitoa. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa. Kuna wale ambao wametangaza lakini bado hawajatoa, tunaamini kwamba watatimiza ahadi zao. Lakini kuna wale ambao wametangaza na wameshatoa na sisi tumeshapokea. Kwa mpaka sasa hivi tumeshapokea jumla ya tiketi 18,213. Tiketi 18,213 kutoka kwa wadau hao ambao nimewataja. Wengine mnaweza mkajiuliza mbona sijasema kuhusu BMT na wizara. Ni kweli walitangaza na tunaendelea kuwasiliana nao vizuri. Mchakato wao utakapokamilika na sisi tutakuja mbele na kusema huko zimeshajaa. Sisi wajibu wetu ni kuwasilisha kile ambacho ni halisia. Narudia tena, mpaka sasa hivi kwa makundi haya ambayo nimeshayataja, mpaka sasa tunavyozungumza tumeshapokea tiketi 18,213. Na hapa labda nikumbushe jambo lingine kwamba wote tunafahamu, hasa watu ambao tunakwenda viwanjani mara kwa mara, tumeelewa vizuri waandishi. Ni mfano ule ile simple tu, ukiwa na 5,000 ukienda pale kwa wakala huwezi kupata tiketi mpaka una shilingi ngapi? 6,000. Lakini tafsiri ya juu juu ya haraka haraka unasema kwamba ni tiketi ya kima cha chini ni shilingi 5,000, lakini itakulazimu uwe na shilingi 6,000 ili uweze kupata tiketi hiyo. Kwa hiyo kwa mahesabu hayo sasa, kwa maana ya fedha zilizoletwa za kununua tiketi 5,000, tiketi halisi zinazopatikana ni 4,167. Kwa ukijumlisha wadau hawa ambao nimewazungumza ambao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, benki ya CRDB, benki ya NMB, NBC, ofisi ya mkuu wa mkoa na wadau wengine mmoja mmoja, jumla ya tiketi ambayo tumeshazikusanya sasa hivi tunazo au tunaweza kusema kwamba zinaendelea kuchapishwa 18,213. Tunaamini na ni matarajio yetu makubwa kwa wale wote wadau wengine ambao walitoka hadharani na wakasema kwamba wata contribute tiketi kadhaa, basi zitatufikia na tutazifanyia kazi kama tulivyofanyia kazi hizi. Hii ni hatua ya kwanza kuwa na hizi tiketi. Hatua ya pili sasa ni kuzigawa hizi tiketi. Uongozi wa juu au management kwa ujumla imekaa na kutafakari ni namna gani bora zaidi ambayo itaweza kuwafikia Watanzania wengi kwa ujumla wa kupata hizi tiketi. Hawa wadau kuanzia na serikali yenyewe, lengo lao kubwa ni kuona kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa washabiki. Lengo ni kuhakikisha kwamba watakopata tiketi basi wanakuja uwanjani. Lengo si kugawa tu ionekane kwamba tiketi zimegaiwa, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba kama sio 100% yatakayopewa tiketi hizi, basi asilimia sio chini ya 98 wote waweze kufika uwanjani. Kama nilivyosema hapo awali, tunajua na tunafahamu na kutokana na historia za huko nyuma, wanaokuja uwanjani sio tu watu wa Dar es Salaam, watu pia kutoka mikoani wanafika kwa ajili ya kuja kuangalia mechi. Lakini mtu wa Mwanza hawezi kuja Dar es Salaam siku 4 kabla ya mchezo. Mara nyingi wanafika siku moja kabla au wengine wanafika siku hiyo hiyo, na hii ni jambo la kawaida tu, kwa sababu wanatumia gharama kwa wanapopanga safari zao, wanazipanga katika mazingira ambayo itawapunguzia gharama nyingi za kuishi Dar es Salaam. Kwa kuna ambao wanafika hapa asubuhi, kuna ambao wanafika mchana, lakini lengo lao ni kwenda uwanjani na baada ya hapo kuanza safari yao ya kurudi. Je, hawa nao tunawazingatia namna gani? Tena katika hali ya kawaida, katika fikra za kawaida, unaweza ukasema hawa ndio wamejitoa zaidi kwa sababu wamesafiri masafa wakuja kuisapoti timu yao. Kwa hiyo itakuwa si jambo la kiungwana kuwaacha nje ya mpango huu. Kwa uongozi umekaa na kutafakari sana kuona ni namna gani nzuri zaidi ambayo itakuwa inaleta usawa, inaleta unasema ile uhalali pia wa zoezi hili, lakini na ule usawa kuhakikisha kwamba wanayanga wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kusapoti timu yao, kushangilia timu yao, wanapewa haki sawa katika upatikanaji wa tiketi hizi. Tunao makundi mbalimbali, tungeweza kutumia makundi hayo, lakini tukasema, viongozi wakatafakari wakasema hii ni mechi ya fainali, basi tiketi hizi ziende likajibu au likakidhi ile haja yake ya kutolewa kwamba watu wafike uwanjani, waingie, wasupport timu yao. Kama ambavyo mmefuatilia kwenye vyombo vya habari na baadhi ya waandishi tulikuwa nanyi siku mbili hizi tatu hapa nyuma, tumekuwa tukitembelea kwenye baadhi ya vyuo mbalimbali kwenda kuweka hamasa na kuwapa zawadi kidogo kupitia tiketi hizi. Niseme tu ni kiwango kidogo sana tiketi ambayo tumezitoa huko, na ilikuwa ni kwa lengo mahususi pia. Kwa hiyo kwa sasa uongozi au tuseme mchakato ule umesimama, kutoa taarifa rasmi namna gani nzuri zaidi ambapo ya kugawa tiketi hizi, lakini ni namna ambayo itazingatia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza au matatu. Jambo la kwanza ni kwamba atakayepewa tiketi basi anaingia uwanjani. Sisi tunafahamu sio watu wote wanaweza kuwa na mlengo sawa sawa. Unaweza kumpa mtu tiketi leo asije uwanjani, aidha akapata dharura, lakini tiketi tayari anayo. Kwa mwisho wa siku mkawa mmegawa tiketi, lakini ukifika uwanjani watu ni wachache au kuna magepu. Lakini kuna miongoni mwetu sio waaminifu sana. Hapa tunazungumzia pia kutokana na uzoefu. Mtu anaweza akapata tiketi akamwe auze tiketi akageuza kuwa ni nini? Ni biashara. Kwa hiyo mfumo ambao uongozi utakuja nao utazingatia kwamba asilimia kama sio 100 basi 99 ya watu wote watakaopewa tiketi ile ataingia uwanjani na kwenda kusupport club. Lakini mfumo ambao pia utakuwa ni wa haki na usawa kwa mashabiki wote wa klabu ya Yanga, wa Dar es Salaam na wa mikoani ambao watakuja kwa ajili ya kuangalia mchezo huo. Lakini utaratibu ambao pia hautakuwa na usumbufu, utachukua muda mwingi wa uongozi kwenye kushughulikia swala la ugawaji wa tiketi. Nyinyi mnafahamu kwamba mchezo huu ni mkubwa, unatakiwa kuna mambo mengi ya kuwashughulikia, lakini niwaambie ndugu zangu, Ukikabidhiwa wewe sasa hivi hapa tiketi 40,000 ukaambiwa ukazigawe, utaratibu wa kugawa, unaweza ukaamua tu bwana nende pale Kariakoo pale afu tu juu niondoke zangu, kila mtu aokote aondoke. Sio jambo rahisi sana, sio jambo rahisi. Kwa hiyo management itakuja na mpango ambao hautakuwa utatumia muda mwingi na nguvu nyingi za uongozi, japo just tu kwa ajili ya kugawa hizi tiketi. Kwa mambo haya ya matatu ya msingi ambayo nimezungumza ndiyo yamepelekea kusema kwamba tustopishe kwa sasa ugawaji hizi tiketi, ingawa tunakaribisha makampuni na wadau mbalimbali waendelee kuzinunua, kwa sababu kama nilivyosema ni 18,000 tu 213, na sisi huku tukiendelea kukamilisha ule mchakato ambao naamini utakidhi vigezo au matakwa au haja ya hivyo vigezo vitatu ambavyo nimevizungumza vya usawa, haki ya kila mmoja, lakini kuhakikisha kwamba watu kweli wanaingia uwanjani kupitia tiketi hizi na bila kuacha mianya au kupunguza kwa kiasi kikubwa sana mianya ya ile ambayo nimeizungumza ya watu ambao wachache miongoni mwetu ambao sio waaminifu, wale ambao kwa sababu moja ama nyingine kuja uwanjani ili hali tayari tiketi hizo wanazo. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo, uongozi ukasema sasa huko mbele ya safari, kadri siku zinavyozidi kujongea, leo ni siku ya Alhamis, tuna siku ya Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Hapo katikati tutatangaza utaratibu ambao sasa utatumika wa namna gani ya kupata tiketi hizi. Lakini napenda kuhakikishia tena wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, utaratibu wa uhaki na usawa na kuzingatia makundi yote utawekwa kwa ajili ya watu kupata tiketi hizi, na tunaamini kabisa kwa utaratibu huo utakaowekwa, basi asilimia kama sio 100, 99 yatakaopewa tiketi hizi watakuja uwanjani. Kwa nadhani nimetumia muda wa kutosha kulifafanua hili, na tutaendelea kutoa habari mbalimbali, taarifa mbalimbali kuhusiana na swala la tiketi kadri tutapokuwa na updates zozote kupitia mitandao yetu na vyombo vyetu rasmi. Lakini ni jambo ambalo ni nyeti kidogo, kwa sababu watu wengi walikuwa wakiulizia, na sisi kama uongozi tukasema hapana, lazima tukae chini tuone tumefikia wapi na tuje na majibu sahihi. Kwa hiyo napenda kurudisha mic kwa msemaji aendelee na mambo mengine ambayo amezungumza. Amesema tuna mambo kama matano hivi, hili ilikuwa ni mojawapo tu, mengine ambayo ataendelea kuelezea. Baada ya hapo sasa yeye ndio msimamizi mkubwa wa press hii, ataendelea na yanayofuata. Karibu.
Toka hapa. Asante sana CPA Haji Mfikirwa kwa maelezo haya mazuri yaliyonyooka bila kona kona. Maelezo mazuri yaliyonyooka bila kona kona. Kubwa ambalo tunapenda mashabiki wa Young Africans walifahamu, bado fursa ya wewe kununua tiketi ipo. Bado fursa ya wewe kununua tiketi kuja kushuhudia mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF upo. Nunua tiketi yako sasa hivi Jumapili, uepukae na usumbufu wa kwenda uwanjani. Lakini la pili, tunatoa pia fursa kwa viongozi wengine, makampuni na mataasisi mengine endelea kuchangia kununua tiketi hizi. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha Watanzania wengi wanakuja Benjamin Mkapa kuushuhudia mchezo huu. Kimahesabu hapa ambako alikuwa anaelezea mkurugenzi, ukijumlisha watu ambao walitoa ahadi na tayari wameshawasilisha hizo fedha, jumla ni tiketi 18,213. Tiketi 18,213. Ameelezea vizuri hapa kutoka tiketi 5,000 Kwa nini unapata tiketi 4116 unapokwenda kuzinunua? Ameelezea vizuri kabisa. Hapa anazungumzia toto sasa ni 18,213. Huko utaratibu ambao uongozi wa Young Africans unautengeneza kwa ajili ya kugawa tiketi hizi. Wakati utaratibu huu unatengenezwa, huenda tiketi zikaongezeka zaidi, kwa maana ya viongozi na makampuni mengine yakanunua hizi tiketi. Na sisi ombi letu kama uongozi wa Young Africans fanyike mapema, sija ahadi ikatoka ili asubuhi kapata shida kwenye kutoa hizi tiketi. Na safari hii kama unavyoona mambo yote yamekuwa wazi kabisa. Unaahidi, tunakutangaza, mzigo unakwenda, tiketi zinatengenezwa. Kwa hiyo tunaomba pia viongozi wengine, makampuni, mataasisi mengine ambayo yana nia ya kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ahadi hizo au tiketi hizo zipatikane mapema ili utaratibu ukija kutangazwa sasa tuwe na namba kamili kwamba tuna namba hii ya tiketi ambazo zimenunuliwa na utaratibu wa kwenda uwanjani ni huu. Kwa wito wangu ni hayo mawili. Mashabiki wa Young Africans, bado milango ipo wazi ya kununua tiketi, na kama unavyoona namba zinazidi kukimbia. Kwa hiyo tuwahi tiketi yako mapema kukwepa usumbufu wa siku ya Jumapili. Lakini kwa makampuni mengine tunaomba sana sana, kama uliweka ahadi ikamilishe mapema. Kama una lengo la kuweka ahadi kulipia, ifanye mapema ili utupunguzie na sisi usumbufu pindi tutakapokuja kutangaza utaratibu wa watu kwenda uwanjani. Hilo lilikuwa jambo la kwanza na la msingi kabisa, kwa sababu maswali yalikuwa mengi mitandao ya kijamii. Wanachama na mashabiki wa Young Africans Tanzania nzima walikuwa na, sio Dar es Salaam, Tanzania nzima. Tunatoka Mtwara, wanatoka Mwanza, basi tunakuwa tiketi zikaisha tukakosa kuingia na nini. Kwa hiyo tumetangaza hili kuwatoa kwanza wasiwasi mashabiki wetu kwamba nafasi bado zipo, lakini pia tumewatoa wasiwasi kwamba utaratibu utakaokuja nao ni utaratibu utakaofeva wanachama wote watakaokuja Benjamin Mkapa, lakini pia tutagusa makundi yote muhimu ambayo yaende kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Jambo la pili, wiki hii toka imeanza hii, na hii jambo inabidi waandishi mtusaidie kutoa elimu kwa watu wasiofahamu hivi vitu. Hii ni wiki ya CAF Confederation Final. Ni wiki ya fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Hii sio wiki ya mihemko hii. Tuelewane, hii sio wiki ya mihemko. Taratibu za kuandaa mechi ya fainali ya CAF, ndugu zanguni, sisi Yanga ndio tunapata experience hapa. Hakuna ambaye amewahi kuandaa. Tunapata hiyo experience. Hii sio wiki ya mihemko. Hapa tunaandaa logistics za mechi, tunaandaa timu inashindaje hiyo mechi. Hakuna kiongozi wa Young Africa unamkuta sasa hizo ofisini amekaa anazunguka na kiti. Hakuna. Everybody is busy kwenye kulifanya hili jambo. Logistics zote ziandaliwe. Makadirio tunatarajia kupokea wageni CAF peke yake, yani CAF peke yake, yani wageni wa CAF peke yake ni more than 200. Wageni wa CAF peke yake more than 200. Sasa hapo acha watu kutoka mataifa jirani, acha watu kutoka huko ambako na wao sasa wanakuja delegation ya USMA kuja hapa. Kwa hiyo very tight. Ndio maana nawaambia sio wiki ya nini? Ya mihemko. Toka Jumatatu hadi tunaifikia leo. Sio wiki ya mihemko. Common sense. Yanga inashindaga hapa. Na tofauti inapoonekana Yanga inashindaga kwanza hapa. Kabla ya vitu vyote hapa. Na hii ndio siri yetu kubwa ya mafanikio msimu hapa kichwani. Zimo. Ndio maana mnaona basic tulianza kufanya hamasa kwanza vyuoni. Common sense, ukitulia ukafikiria vizuri utaelewa hapa Yanga ndo silaha yao namba moja. Maana nimeona mijadala imeanza. Hatuoni ngoma, hatuoni tarumbeta zikipita wapi zikipita wapi. Hapa jamani. Hii ni wiki ya fainali. Hujui inavyofanyika utajuaje kuelezea inavyotaka ifanyike wakati hujui? Yaani hujui inavyotakiwa iwe. Alafu unataka tena ujue uelezee inavyotakiwa iwe. Jambo la ajabu hili. Sisi tuko smart hapa. Na hapa najizuia nisielezee sana nikatoa pia na siri zetu. Lakini nawahakikishia ndugu zangu waandishi wa habari, nawahakikishia Watanzania Yanga iko smart sana kwenye huu mchezo. Ukizingatia factor ni mara ya kwanza Tanzania ina host finali ya CAF Confederation hapa. Lazima hapa kwanza patumike sana kabla ya mihemko hapa. Siku tukichukua ubingwa tarehe 4 inshallah, nitakuja kuambia kwa nini nilikuwa narudia sana hapa. Ndio kitu ambacho watu hawana na wanafeli kila siku. Smartness kwenye kichwa, kwenye kupanga mambo yako, kupanga alignment ya vitu, kipi kitangulie, kipi kifuatie. Na hapa tuzungumzie robo finali, tunazungumzia finali. Nini kianze, nini kifuatie. Hii klabu ina watu smart kweli kweli. Na ndio maana mipango yetu kutoka Jumatatu tuliendea taratibu taratibu taratibu, tukitafuta momentum huku tukijiandaa kwanza. Kwa sababu hakuna maana yoyote ya sisi kuwa bize sana mitaani wiki nzima wakati lojistiki nyingi zinataka Yanga hao wafanye. Sio kama mnanipata maana yangu hapa. Mambo mengi ya kuandaa kwenye huu mchezo in terms of logistic yamechukua uongozi wetu wote kuyaandaa. Lakini pia kuna mchezo wenyewe, kwa maana kuandaa lojistiki za timu kwenda kwenye huo mchezo. Saizi rais wa Yanga, nyie waandishi mtaniambia lini wewe kumpigia simu ukampata hivi kila rais. Bwana rais vipi? He's busy. Makamu wa rais sio tena wiki hii hata Zanzibar hajarudi, yuko hapa. Kutu anapepea na kanzu kaingia huko kutokea huko. Wajumbe wa kamati ya utendaji usiku na mchana they are struggling kuhakikisha nchi inapata furaha siku ya Jumapili. Viongozi wetu wa matawi tumefanya kwa mara ya kwanza vikao hapa vingi hapa makao makuu ya club. Hatujawaambia. Hapa tunazungumza tunaje kwenye huu mchezo, lojistiki zake zikoje, nini Watanzania wanasubiri kutoka kwetu. Haya mambo mazito ndugu zanguni, mambo makubwa haya. Sasa baada ya kujiridhisha kote kwa asilimia kubwa kwamba sasa tuko tayari. Sasa tuko tayari kwa maana ya lojistiki ambazo CAF wanahitaji tumeshakamilisha. Maandalizi kama Young Africans tumeshayaandaa vizuri, tunaona mwelekeo ni mzuri kuelekea kwenye huu mchezo. Sasa leo tunawatangazia sasa rasmi siku ya Ijumaa inshallah, ambayo itakuwa kesho, tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF. Kesho inshallah, siku ya Ijumaa rasmi sasa Young Africans tutakuwa na shangwe la fainali ya CAF. Na shangwe hili tutalifanya pale kwenye viwanja vya Zakhem Mbagala. Tutaanza saa 6 mchana. Kuisha hatujui kwa sababu ni shangwe la fainali hili. Tutaanza 6 kuisha hatujui. Kwenye shangwe hili nini kimeongezeka? Kwa nini tunasema shangwe la fainali ya CAF? Namba 1, makundi yetu yote ya hamasa ya Young Africans yote mnayoyajua yatakusanyika sehemu moja Zakhem siku ya kesho inshallah. Yote mnayoyajua makundi ya hamasa ya Young Africans. Lakini pia mnafahamu Young Africans tuko na kundi la watu mashuhuri au unasema celebrity wale. Wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava. Wao pia kesho watakuwepo viwanja vya Zakhem inshallah. Na tunapozungumza Bongo Movie tunazungumza A artist. Tunazungumza wasanii level ya daraja A. Hapa utamkuta kidogo Vincent Kigosi. Umeelewa bwana? Ukija huku unamkuta Jacqueline Wolper. Umeelewa bwana? Unamkuta Irene Uwoya. Unamkuta Batuli. Umeelewa? A-list artist wa Bongo Movie. Huyu kijana huyu. Umemsikia? Wasanii wa Bongo Movie A kabisa, daraja A tutakuwa nao Zakhem. Kwa hiyo ni fursa pia mashabiki wa Young Africans na wapenzi wetu, tunapoelekea kwenye shangwe la fainali, tutakuja pale kupata maselfie na macelebrity wetu. Piga maselfie ya kutosha pale kesho inshallah. Na wao pia wanapata fursa ya kuja kusalimia mashabiki wao. Lakini wa kipekee kabisa, mtu Uweke rekodi, utauziwa tiketi pale na Jackie Wolper ta ya finali. Utauziwa pale tiketi pale na nani? Msagasumu ta. Nacheka eh? Sasa hiyo ni A-list ya Bongo Flava, Bongo Movie. Bongo Flava kama mnavyofahamu sasa hivi kila msanii anaimba kuhusu Yanga kwa sababu ndio trending hiyo. Lazima uimbe Yanga utrend. Kama Kivumbi na Jasho peke yake na trend, wewe kwa nini usiimbe Yanga? Nyimbo ambayo haina msanii ina trend ndio namba 1. Kivumbi na Jasho. Na hapa nimeitaja washaanza kuimba kimoyomoyo. Ile nyimbo ipo kwa hatari. Ukiitaja tu inakujia melody, unaanza na wewe. Unaona? Leo ndo leo, leo Kivumbi na Jasho. Nyimbo haina msanii ina trend namba 1. Tungetia YouTube ile mngeona namba. Tungetia pap. Mngeona wasanii wenu wanapogombeaga si trending, mngeona haishuki ile. Ingekaa mwezi mzima pale Kivumbi na Jasho Yanga. Mwezi mzima wewe toa sio mapiano toa nini, Kivumbi na Jasho namba 1. Sasa wasanii wote ambao wametoa nyimbo nzuri za klabu ya Young Africans, wasanii wote ambao Bongo Flava wanaipenda Yanga, kesho tutakuwa nao Zakhem. Hapo tunaanzia jamani, ninaposema wote kwa maana tunapiga singeli, tutakuwa nao, tutakuwa na ndugu zetu kina Msagasumu, tutakuwa na ndugu zetu kina unaeleweki, unajua saa je haeleweki. Bongo Flava kisingeli simuelewi. Kote kote yule yupo naye. Kuna msanii ametoa nyimbo moja kali sana hapa ya singeli, Mchina Mweusi, mnamfahamu? Mchina Mweusi atakuwepo. Na kuna wasanii pia wa singeli na wapa kodi, walikuwa Yanga wakakengeuka wakaenda upande wa pili, sasa hivi wamerudi nyumbani. Tamleta. Umeelewa eh? Ukija kwenye Bongo Flava hamna A. Tumwambie ni shangwe la fainali. Tulitulia tukasoma mchezo. Tumeshaona possession tunaongoza, tunakwenda sasa kwenye shangwe. Hatukurupuki sisi hapa. Hii kitu mzingatie hichi. Hapa kichwani Yanga tuko very smart. Sasa Bongo Flava kuna msanii mmoja kutoka Mbeya ametoa ngoma moja kali sana. Ulisikia nyimbo ile? Toa moja ngoma kali kweli kweli. Nini? Mwamba huyu hapa. Mwamba bwana. Tuna orodha ndefu ambayo wengine ni exclusive, hatuwezi kuwataja hapa, lakini tuna orodha ndefu ya A-list artist wa Flava ambao na wao watakuja Zakhem kutoa burudani ya shangwe la CAF. Kuna raha unajua kuperform kwenye concert za kawaida, alafu kuna raha kwenda kuperform kwenye tamasha la fainali ya CAF. Kwa sababu sasa hizi ujue wenyewe hamjui tu, CAF wenyewe washafika wanafuatilia. Kwa maana kila habari ya Yanga sasa hivi ukipandisha hairipotiwi tu na Mavala TV sijui. CAF Media inachukua na yenyewe inaweka pap. Sijui BBC wanachukua nao wanaweka. Al Jazeera pap wanaweka. Sijui Afrika nzima story ni Young Africans. Kwa hiyo msanii pia akiperform kwenye jukwaa lile kesho inshallah ni nafasi ya yeye pia kutangaza kazi zake Afrika kupitia mgongo wa Yanga. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Yanga ambayo tumeileta kwenye nchi hii. Fursa ambayo tumeileta kwenye makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu waandishi wa habari. Kesho viwanja vya Zakhem patawaka moto. Kesho viwanja vya Zakhem hakuna, haijawahi kutokea hii, nawahakikishia. Na kama nyie mnaweza kufanya, maana sasa hii story hamfanyagi story za uchunguzi, hamfanyagi hizi. Pengine leo mngeenda kufanya build up Zakhem kunaanza kufananaje kuelekea kesho, mngeona wenyewe. Hamfanyi. Mngeenda pale usiku mngechungulia, haya mzee patawaka moto, patawakaje moto, mngeona maandalizi ya siku ya kesho pale yako vipi. Tunashusha watu kweli kweli kesho. Bonge moja la tamasha hapa tunakwenda kufanya. Na hizo ni level za finali. Na finali yenyewe ni finali ya CAF. Sio finali uzeeni. Finali za Alichoki hizo. Hilo ni jambo la pili, na hapa niwakaribishe pia sana mashabiki na wanachama Young Africans.
Kesho ndo siku yetu ya kukutana, kuhamasika na kwenda kufanya. Bana Kigelegele, nimekuona una nyimbo wewe, nilisikia uliimba ya Yanga. Kesho sasa uje pale. Msanii mkubwa atakufahamu. Yaani wewe leo tusikuelewe unavyoimba tukisema unajua wewe huyo. Bwana Kigelegele Yanga naye ametoa nyimbo yake. Unajua sasa hivi kila mtu naye anatafuta hapo Yanga tutatelezea. Kwa hiyo ukiweza kuandika andika wewe imba Yanga tutakupa nafasi kesho. Na hata kama ni wasanii ukiona wewe hatujawasiliana, pata fursa ya kuaguda nyimbo yako ya Yanga na kuomba kama utashindwa kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii, ukashindwa kumtafuta mkurugenzi na huna namba zetu, kesho saa 4 asubuhi njoo pale Zakhem. Utapewa fursa uimbie Yanga Afrika ikujue. Kama pia wewe ni msanii wa Bongo Movie unatafuta connection, njoo. Sasa vipi unaigiza unakaa Matitu utatafutana vipi na nani wewe? Nataka mtaje nani hapa? Utafuta vipi na Opa? Wewe unaigiza huko Matitu Kibangulile.
Utamwona vipi Ray?
Utakutana vipi na Rei wewe? Kila siku wana salamu yao kule kwenye vikundi wanasemaje kule? Ya waigizaji ile, sijui nishaisahau. Kila siku. Mimi nimekaa Matitu, nimekaa Mbagala, nimekaa Maji Matitu, nimekaa wapi? Chamazi, nimekaa Mbande. Maisha yalinipiga nikaa nasogea tu. Nilianza Charambe, nikaja Matitu, nikaja Mzambalauni pale, Mzambalauni nikaanza kusogea. Nikajikuta nipo sio vikiu sikufika, nilifika Mwandege. Yaani kanasogea hivi. Maana yake ni kwamba hapa kodi 25,000 inaanza kupungua sasa.
Hapo 20.
Nikafika sehemu Mwandege pale zamani hiyo 2011 lini hujaanza hata kazi.
Unalipa kwa siku.
Unaweza ukalipa hata kwa siku kodi.
Unalipa kwa siku kodi.
Yaani hangaika mletee kwenye nyumba pale. Sasa hii ni fursa pia. Maana mimi nilikuwa naigiza igiza kule. Kwa naigiza igiza Mbagala kule kila siku mafilamu yetu ni ya kutisha. Kwa hiyo yale mazingira sana kushawishi wewe ujione jini. Kwa hiyo ukienda hivi juu ya mtu umekaa hivi pap. Unaambia director nianze kushuka. Pap una zamani 2011 Mwandege sio 2000 na ngapi na 10 sio mchezo hii. Mwandege saa hizi mnaenda kule matata mengi na nini majumba.
Kuna majumba tunajenga.
Hiyo nazungumza hapo jamani, hapo wenyewe unaitafuta nini Kongowe iwe mji watu twende huko mbele. Mekaa kule. Kwa hiyo kule kuna wasanii wengi wazuri na wakumbuka mimi kwa majina, wapo wazuri wengi kule.
Yeah.
Wapo kutoboa mchezo Bongo Movie. Wapo kule wasanii wengi. Kesho pia na nyie sasa hivi ninapozungumza hapa live Azam TV na waandishi wengine wapo. Itaneni vikao jamani, kesho tumesikia wasanii wakubwa wa Yanga wanakuja Zakhem. Anzeni kujikusanya mje na nyie. Basi uipendi Yanga hata maisha yako yapende, utafuta opportunity. Njoo pale Zakhem kesho. Sitakupa fursa. Hapa amekaa wopa bwana, msikilize huyu. Utapata fursa, lazima upate. Mnakuja pale madirekta wakubwa, una kisidi chako umerekodi, nampa. Yanga inaunganisha watu namna hiyo. Hii ndio power ya finali hiyo. Kila mtu apate hiyo fursa. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho kuna shangwe la fainali ya CAF pale Mbagala Zakhem kuanzia saa 6, lakini taratibu za maandalizi kama wewe jina lako alipo kwenye kuimba saa 4 wewe tufike tukuta pale. Unaweka jina lako, mimi naitwa nini? River Beauty Shayo na mdundiko wangu hapa nataka niupige kuhusu Yanga. Tunakuingiza pale kwenye orodha. Lakini nawahakikishia kabisa tuna orodha ndefu ya wasanii bora kuja kuperform. Lakini pia kuna kundi la wasanii hapa nilikuwa nataka niwasahau, wasanii wa comedian wapo. Nilikuwa nataka niwasahau hapa, sijui baadaye wakaanza kunani mimi. Wapo. Tataja baadhi hapa kidogo ambao wameconfirm na watakuja. Sio jambo dogo hili. Kwa wapi tena huyu? Kanipotea bwana.
Si comedian.
Comedian kapotea hawa hapa hawa. Umeona bwana? Mboto yupo. Maufundi yupo. Maufundi nafahamu naye historia yake. Alikuwa Yanga, akengeuka, akafanya fanya maisha kule, ndio opportunity, maigizo, kaona bwana mimi narudi nyumbani.
Maigizo.
Kesho Maufundi anarudi hapo kwenye bwana nilikuwa nasahau watu wakubwa kweli hapa. Lakini pia katika kitu muhimu kweli kweli tumesema watu maarufu jamani. Hapa kuna orodha nyingine hapa. Hawa watu sio Sio waigizaji, sio waimbaji, lakini watu Kwa mfano hata kwenye tasnia ya utangazaji kuna watangazaji ni mashuhuri.
maarufu.
Kwa mfano dada yetu Sauda Mwilima, Sakina Lioka wapo. Umeelewa bwana? Hawa pia nao watakuwepo. Sasa wewe inawezekana kijana ushapiga zako DSJ pale, ushakamata gamba lako la diploma hapa, umeweka hapa, mchongo uelewi, kila ukitaka channel upati, njoo kesho ukutane na watangazaji pia wakubwa pale. Opportunity yako hiyo. Hilo ni moja. La pili, Jumamosi kutakuwa na jogging kubwa hapa. Tumewahi kukimbia jogging moja hapa tukiwa na president wa Yanga hapa.
Kilomita 10.
Sasa jogging hii ya finali ya Jumamosi inamhusisha rais wa Yanga, makamu wa rais wa Yanga, wajumbe wote wa kamati ya utendaji watakuwepo hapa. Yaani kifupi ni kwamba Yanga yote itakuwepo Jangwani kujiandaa kuweka miili sawa kuelekea mchezo wa Jumapili. Yanga yote. Ukiona wewe ni Yanga na afya yako kidogo na wasiwasi, Jumapili unaweza kupata pressure, njoo uandae mwili hapa Jumamosi. Njoo ukimbie na viongozi wako wote hapa. Lakini pia tutakuwa na wenzetu wa kikundi cha Wasafi Jogging watakuwepo hapa.
Na vikundi vya jogging vya karibu.
Lakini pia vikundi vya jogging vya karibu hapa na makao makuu ya club tunawakaribisha pia. Hilo pia tumelimaliza. Jumamosi saa 12 asubuhi Yanga wote makao makuu jogging. Tunaenda wapi? Tunaandaa mwili sawa kuelekea. Ndugu zangu waandishi, jogging hatukimbii na jinsi. Tafuteni traki, raba, tuje tukimbie hapa.
Na raba,
Na marufuku kukimbia na magari.
Na bodaboda.
Maana mnajifahamu, mna rekodi, mnawahi kwenye magari watu 10. Tukimbie sasa hivi kuna hojiana, naambia rais hakuna kufanya interview na mtu atoki jasho. Kwa hiyo tukimbie tuhojiane katikati, sio unategea hapo mwanzo mwanzo, hey, rais vipi? A a. Katikati ta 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 ndio unakuja pale unaibara kweli mwandishi kweli eh? Tumemaliza hilo. Jambo la nne, na hili nalo ni muhimu kweli kweli. Tuna mchezo wa kwanza wa fainali hapa, lakini tuna mchezo wa marudiano utakaopigwa Algeria siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 6. Hapa nako palikuwa pana maswali hapa mkurugenzi. Sasa bwana, tumesikia mama ametoa Na waandishi mnakosea sana hii story.
ndege.
Sana. Aidha mnaandika au mnaripoti mnasema mama akawapa usafiri Yanga. Ule sio usafiri, mama akatoa ndege. Mkisema tu usafiri, mtu asiyefahamu anaweza kujua Yanga amepewa bajaji na Algeria. Au katugia bodaboda 10, 20. Mama akatoa ndege. Tena sio ndege, lidege likubwa la mwisho lile. Lile likubwa lile.
Dreamliner.
Amenikumbusha mkurugenzi jina lake, li Dreamliner. Kwa mchezo nini wewe? Li Dreamliner. Mama kalitoa kwa Yanga lile. Watu waende wapi? Algeria. Ule mdege peke yake unaweka heshima yetu kule ukitua. Natawaambia rubani ukifika uchole bwana. Ule mdege peke yake watia heshima ya Tanzania pale.
Alafu inapaki pale.
Alafu inapaki na tusubiri pale. Siku 3 ndege imetulia pale inatusubiri. Tarehe 4 tunarudi na ubingwa wetu inshallah. Na kombe.
Inshallah.
Kwa ndege tutajaza mafuta kabla ya kutua tunakuwa tunazunguka na mjini. Tuko na kombe hapa. Ili jambo wenyewe mnaona kama utani, ila ombeni lisitokee. Likitokea tukaona uchampioni hapa. Maana hata maneno hayatoki. Yaani pap Mungu amesaidia Yanga bingwa wa Afrika na kombe tumelikumbatia. Sio tu kombe, na mdege tuko nao.
Na medali hatuvui.
Mwenyezi Mungu wewe. Sasa tulikuwa na utaratibu mzuri hapa wa kuchukua mashabiki wa Yanga Ambao tulisafiri nao kwenda South Africa kwa Madiba kwenye mechi ya nusu fainali. Wote mlifuatilia mitandao ya kijamii, mlifuatilia vyombo vya habari. Washindi wale walisafiri wakaenda mpaka South Africa, wakala good time. Unajua kuna kula vyakula na kuna kula good time. Walikula good time, lala hoteli ya kifahari, piga msosi wa maana, wakahudhuria mazoezi yote wakawa wanaangalia, lakini pia siku ya mechi wakachukua na usafiri maalum, escort iko mbele mpaka uwanjani, wao ni mabosi. Sasa tumetoka Dar es Salaam ndugu zangu, tunarudi baada ya ile safari nusu finali, na mshindi mmoja anatoka Ngara. Unajua Ngara ni huko.
Mwisho kabisa.
Kaniambia da, ndugu yangu, maana ndege sikuwahi kupanda. Nimepanda South Africa, nimeishi maisha ambayo wallahi wa billahi kama hamtatengeneza utaratibu mwingine wa mimi kurudi na Yanga huku, mtakuwa mmenikosea kweli. Yaani ule mzee anaondoka ile siku, maana ibidi tuachane pale bwana, sasa tusharudi. Sisi na wewe sasa shughuli tushamalizana. Kwa tafuta basi lako bwana, rudi.
Ngara.
Mzee anatamani tu bwana, kuna shindano jingine linaanza leo pap. Sasa tumekuja na mchezo ule ule. Mchezo ule ule. Sasa hivi jina ibadilike, ilikuwa twenzetu kwa Madiba. Hii twenzetu Algeria. Vile vile, lakini nibadilisha tu destination. Kwa Madiba sasa hivi tunakwenda Algeria. Hauwezi kuwa na michezo hii kama safari zako wewe unatoka Mtwara Singida. Singida una kumkamia Lukushuti. Wewe unawaza masuala pita Addis Ababa kidogo utoke wapi? Kwa mchezo ni. Tumekuja na mchezo huu twenzetu Algeria. Na lengo kubwa hapa ni kutafuta pia mashabiki ambao tutasafiri nao kwenda wapi? Algeria. Utaratibu ni ule ule. Shabiki wa Yanga unanitazama. Utaratibu ni ule ule, hakujabadilika kitu. Utaratibu ni ule ule. Na hapa nitakukumbusha kidogo tu. Nitakukumbusha kidogo jinsi ya kushiriki. Na ninapozungumza maana yake tayari tushafungua. Yaani draw ipo wazi. Sasa hivi ninapozungumza ukinisikia draw ipo wazi. Ni kiasi cha wewe kucheza kwenda kuishi maisha walioishi wenzako, lakini wewe utapata faida, unaenda finali sasa. Ina maana faida yako wewe unarudi na kombe hapa inshallah. Yaani wale nusu finali urudi hapa na furaha tu ya ushindi. Wewe inshallah utarudi hapa na kombe.
Kombe.
Utaratibu ni ule ule. Unakwenda kwenye menu yako ya kifedha kwenye simu yako, mtandao wote unaotumia, unatafuta lipa bili. Ukishaingiza lipa bili, yatakuja maelezo mengi. Wewe tafuta pale namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba, tafuta hiyo neno. Ukilipata libonyeze. Ukilibonyeza unataka uingize namba 553111. Na waandishi mlicheza, naona mnairudia, mlicheza inaonekana nyinyi. 553111. Ukishaingiza hiyo namba kampuni ya mchezo wetu. Unaingiza pap. Ukishaingiza hiyo, hatua inayofuatia kubonyeza endelea, utakao weke namba ya kumbukumbu, kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni neno Yanga au namba 111. Kiasi ni kile kile shilingi 2000. Kile kile shilingi 2000.
2000.
Unaweka namba yako ya siri, unaingia kwenye draw. Na hapa niwaambie ndugu zanguni, haya mambo hayatokei sijui kwa nini. Siri kubwa ya kushinda mtu kupata safari hii ya kwenda Algeria na timu ni kucheza mara nyingi. Wewe huwezi ukawa unaomba Mungu tu buku mbili yako pafu unasikilizia kwenye draw usiku. Vipi hapo? Hamna vipi hapo upati. Piga mara nyingi. Wewe mtu anacheza mara 30. Wewe umeweka kinamba chako cha simu kimoja.
Mara moja afu nataka mwe sawa.
Draw inazunguka eti namba 30 izunguke. Bana, wewe utakuwa na bahati wewe. Yaani mwenye namba 30 anacheza mara 30 izunguke eti wewe moja isikilizie. Ha! Haiwezi kutokea hiyo. Kwa hiyo siri pekee ya wewe kufanikisha hili jambo ni kucheza mara nyingi zaidi uwezavyo. Hapa nilipozungumza maana yake tumeshafanya kick off. Kama una shilingi 30,000 itie kwenye simu, cheza mara nyingi zaidi. Una shilingi 50,000 itie. Ndugu zangu, unazungumza Algeria. Unazungumza kupata heshima ya kuondoka na ndege ya rais hapa.
Dreamliner.
Sio ndege, ndege la Dreamliner. Hivi inaruhusiwa kuweka machata ile ndege? Pale Tanzania tutoke na mchata wa Yanga, Picha wa Mayele kidogo, Diarra, na tuko narudi.
Tukirudi
Na tukirudi kama tunachukua ubingwa, ndege ya kwetu ya Yanga.
Tunaning'iniza kombe pale chini.
Mama atupe zawadi, katupa safiri, tumeenda na ndege, tukirudi atupe ndege kabisa. Uwe ndege wa Yanga. Hawa sema inawezekana bwana
Watu wa Jangwani hapo.
Tutafutia airport hapa moja. Tata. Maana yake ni kwamba kwa shilingi 2000 yako unapata nafasi ya kuenda kushuhudia mchezo wa fainali ya CAF. Mwenyezi Mungu wewe. Ni vile tu familia yangu hairuhusu kucheza. Lakini pia ningehakikisha bi mkubwa naye anacheza.
Vigezo na masharti.
Yaani vigezo ya Yanga haturuhusi kucheza familia zetu. Lakini hakuna raha ndugu zanguni kama unasafiri pamoja na wachezaji, mnafika pamoja Algeria, mnakwenda mazoezi pamoja, mnakwenda kuangalia mchezo wa fainali ugenini, timu yako ikipambana, dakika 90 tumeshinda, narudi na kombe hapa. Hapa nilipozungumza tayari kick off ya Tanzania Algeria imeanza. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wanachama Young Africans waanze dakika moja haraka iwezekanavyo, wacheze mara nyingi kwa ajili ya hii draw. Sasa hii draw safari iko tofauti kidogo. Safari hii draw tutachezesha mara moja tu siku ya Jumapili inshallah. Jumapili usiku ndio inachezeshwa hii draw. Na kutokana na idadi ambayo tuko nayo na logistics nyingine ambazo zinaendelea kwenye hii safari, tunataka tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria. Tupate washindi watatu tu ambao tutaondoka nao Algeria.
Watatu.
Ndugu yangu, cheza mara nyingi, cheza uwezavyo katika hao watatu wa Jumapili tutakaowatangaza, uwe mmoja wao.
Uwepo.
Hii ni historia ambayo utaiweka kwenye maisha yako na pengine ikachukua muda mrefu kujirudia. Tuwe wa kweli ndugu zanguni, kufika fainali ya mashindano sio mchezo. Wako wanaoweza, sio mchezo. Umeona Berkane ikachukua ubingwa msimu uliopita, msimu huu dhofu taabani, wamemkata mapema kabisa katolewa huko. Sisi tumefika hii kwa mara ya kwanza, klabu yetu na miaka 80 sijui. Tumefika kwa mara ya kwanza hapa. Hii opportunity isikupite. Ushuhudie mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa. Sheria wenzetu Algeria mara nyingi nimekupa taratibu. Alafu Mungu anakusaidia unapata nafasi na wewe unakwenda na mchezo wa marudiano kule Algeria. Hii ni jambo kubwa kabisa la kipekee ambalo litakuachia historia kubwa na alama kubwa kwenye maisha yako ya ushabiki.
Maana tukirudi na kombe unapata fursa kulishika na kupiga nao picha kule kwenye ndege.
Si tunasema faida kubwa ni hiyo, yani tukirudi na kombe maana yake wewe unakuwa shabiki katika mashabiki wa kwanza wa kuligusa kombe, na uligusi kombe ukiwa chini, ukiwa angani. Juu kule kule ubingwa wako wa kafu umeukamata. Kama una simu yako unapiga selfie pa bana, mwali huyu hapa. Hapo kwenye magrupu tu. Unatuma picha hizo.
Ile ndege na internet.
Hawana bisha, wanajua kama ndege zina internet angani.
Na internet.
Passport hawana. Kuna ndege angani. Baada ya kusema hayo ndugu zangu, tumebakisha jambo moja hapa. Na hili jambo ni jambo la limefanywa na wanachama waandamizi wa Young Africans kuhakikisha wanasapoti vikundi vyetu vya hamasa ili mchezo wa fainali kuwe full shangwe mule ndani. Ndio maana basi sisi hapa tuko vizuri sana. Tumeacha mihemko, tumetumia akili, tumejiandaa vizuri, tumeweka strategy vizuri, tuhakikishe mule ndani patakuwa hapatoshi. Sasa hapa ninaye kiongozi wa kikundi chetu cha hamasa, kaka yangu Cliff, aje hapa Watanzania wamfahamu. Ukiona vile vikundi vile vya nyuki wa njano, nyuki wa kijani, mlezi wake ni dume ili hapa hili. Huu ndo mlezi wa vile vikundi.
Mlina asali.
Anaitwa?
Mlina asali ile si nyuki wa kijani na nyuki wa njano.
Huyu Cliff. Sasa na yeye leo kwa mapenzi makubwa ambayo wako nayo wanachama na mashabiki wa Young Africans, wamejitolea kununua vifaa vya kushangilia kwa ajili ya vikundi vyetu, na sio vifaa vya mchongo ndugu zanguni. Tumeangalia standard ambazo wenzetu, hiyo tunaposafiri tunajifunza pia. Kwa tumeenda mechi na Mazembe, tulienda pia kujifunza. Yaani faida tulikuwa nao sisi, ukienda nchi fulani tamaduni yao ikoje ushangilia, mna learn kitu pale. Wanatumia ngoma za namna gani, mnajifunza pale. Wanashangilia kiongozi wao anakuwa amekaa wapi, mnajifunza pale.
Na ndio maana mnaona sisi kidogo uwanjani kama yani hatuisifii, lakini kidogo mnaona at least kuna alignment nzuri pale uwanjani. Kwa hiyo hawa wanachama waandamizi, Mwenyezi Mungu awaongezee palipopungua, awape zaidi. Wamejitoa kwa mapenzi yao, wakaenda kununua hivyo vifaa vya kisasa kwa ajili ya vikundi vyetu kuwa na nguvu pale uwanjani kwenye kushangilia. Vile vifaa vipo hapa.
Vipo.
Ah, mzigo ndio hapa. Mzigo, unaona mzigo juu. Hatujauchana. Nini na nini na nini pale kizungu kile sikielewi drum.
Sasa ni drums za kisasa.
Umeona vitu hivyo?
Zinaweza zikafunguliwa. Wale watu wangu wa drums waje wazifungue ili watu
Eh bana, mambo tusiwe na mbambamba, fungua vitu bwana.
Yeah, tupigie kidogo hapo.
Fungua kidogo tuone hapa.
ziweze kuona.
Mambo ya kuuziwa mbuzi kwenye gunia tatu hizo.
Sasa kiongozi kaa hapa. Tuzungumze, wape shukrani hawa wanachama wetu waandamizi, huku sisi tukifungua vyombo hivi.
Asante. Kama alivyosema msemaji wetu Bwana Ali, na kuelekea mechi hii ya fainali, wanachama waandamizi watatu ambao wasingependa kuweka majina yao hadharani, lakini title zao ni engineers wote watatu, wamejitolea kununua drums za kisasa zaidi kwa ajili ya kikundi cha hamasa cha Yanga cha nyuki wa kijani na njano. Kama ambavyo mnaziona drums zenyewe hizi hapa, na wamezikabidhi leo. Ni drums za kisasa zaidi na zinagharimu bei kubwa sana. Kwa hiyo wao kuelekea fainali wametoa drums hizi, lakini bado wanaendelea kujipanga na watatoa pia na trumpets. Kwa hiyo kwa kuanza wameanza kwa kutoa drums hizi za kisasa zaidi.
Kumbe huko.
Kwa hiyo mimi kama mlezi wa vikundi hivi vya hamasa, kwanza nitoe shukrani zangu kwao kwa sababu vikundi vyetu vimekuwa na changamoto kidogo ya kupata vifaa vya hamasa, na kama alivyosema Ali, tumekuwa tukijifunza, ukienda Kongo wapi wenzetu wana vifaa vizuri, basi na sisi angalau kwa kuanzia tayari tunaanza kuona matunda yake kwamba vifaa vya kisasa vimeanza kupatikana, na tunaamini kwamba kwenye fainali ile kivumbi na jasho basi itakuwa ni kivumbi na jasho kweli kweli.
Hilo.
Asanteni kwa hilo. Labda ni aendelee msemaji tu hapo.
Sasa bana, mnaona virungu hivi? Hivi ndio vile virungu vile vyenyewe dum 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 ndio hivi. Kwa hiyo sasa hivi ile kivumbi cha jasho ile leo ni tu. Eh bwana, hamna mpigaji hapa.
Yupo.
Wewe upige wewe.
Yupo
Mtaalamu, hebu kwanza kabla waandishi hawajaondoka, washa ile kubwa kubwa, gonga moja kivumbi na jasho hapa.
Tupige kivumbi na jasho hapa.
Njoo tupige kivumbi na jasho hapa. Hele.
Tuje tupige kivumbi na jasho.
Lete. Tupige kivumbi na jasho moja kabla hatujaondoka hapa. Hapa.
Nadhani anapiga hiyo ndogo. Leta hicho kidogo. Kuna moja tu
Bana, hii tufungue hii, mlungu uwe. Tutoe uwe. Ndugu zangu, haya ni mambo ya fainali haya. Kimoja.
angalia key yake isije ikadondoka.
Hey. Sasa.
Key muhimu sana.
Nimeshtua kidogo.
Key muhimu sana. Kila ngoma ina key yake.
Hizi muhimu sana hizi. Lete moja hapa. Ndio kuimba hata kulipiga tu.
Hapa sinapuliza tu.
Wewe hapa hiyo tunaweza.
Kweli kivumbi na jasho. Kivumbi na jasho. Ndugu zangu waandishi wa habari, hiyo ndio Yanga sasa. Hiyo ndio Yanga. Tuliwaambia hapa. Tumetoa, tukutane Zakhem kesho jamani.
Yeah.
Tusimalize, tukutane Zakhem kesho. Kama unajua wewe ni shabiki wa Yanga, wewe ni Mtanzania unapenda kushuhudia shangwe la fainali ya CAF, kesho usikose Zakhem.
Hatuna majirani.
Usije ukakosa Zakhem kesho, ndio siku yako ya kupata raha. Tulipata ubingwa pengine nao kushangilia wa ndani, tutashangilia nao kesho vile vile.
Sahihi kabisa.
Yaani kesho ni siku yetu Yanga kufurahia shangwe la fainali ya CAF. Na kwa sababu fainali haijai kuwepo Tanzania, sisi Yanga tunakwenda kutengeneza standard. Kwa mkitaka kushangilia shangwe la fainali, hii ndiyo standard yake kesho inshallah. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, niwaombe sana mashabiki wa Yanga, weka ratiba zako vizuri, kesho usikose Zakhem. Tafuta mtoko wao kabisa. Kama una vingongo vyako vya njano, kijani, viweke vizuri, vyeusi kidogo. Kesho mapema Zakhem kwa ajili ya shangwe la fainali ya CAF. Na ndugu zangu waandishi wa habari, niwahakikishie kabisa kesho mtaokota. Na nyie nawakaribisha sana. Hatutakubali fainali ipite hamjaokota, mtaokota. Nimechombeza kidogo jamani, nyie hamuokotaji. Nimechombeza kidogo. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja, lakini pia niwashukuru sana Watanzania wote ambao walikuwa wanafuatilia mubashara mkutano huu. Kick off sasa ya fainali imeanza rasmi. Kick off sasa ya kuelekea Algeria kwa maana ya mchezo wetu umeanza rasmi, na kesho ndio tunakwenda kupeleka shangwe pale Zakhem. Watu wakapare, kuna kupati na kupare. Kesho tunakwenda kupare pale Zakhem kuonyesha Afrika kwamba Yanga tulikuwa tunaisubiri nafasi ya kuleta mchezo wa Afrika nyumbani kwa hamu, umekuja na tutaonyesha rangi yetu halisi inavyofanana. Asanteni sana.
Umesikia wanachosema? Call an agent to confirm tickets for advance givers.
No. Usipandishe, tumetangaza.
Tushatangaza.